You are watching Livingstone TV. Make you spiritual, make you faith. Unaangalia Livingstone TV inayokujenga kiroho na kiimani.
Kuhusu kutembea na Mungu. Nataka tujifunze juu ya kutembea na Mungu. Kuna muhimu sana siku yako ukaianza pamoja na Mungu, ukashinda pamoja na Mungu, ukalala pamoja na Mungu na ukaona neema ya Mungu katika maisha yako. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 5 mstari wa 21 mpaka mstari wa 24 tunapata habari ya mtu wa kwanza aliyeandikwa kwenye Biblia ambaye alitembea na Mungu, na mtu huyo anaitwa Enoko. Kitabu cha Mwanzo sura ya 5 mstari wa 21 mpaka mstari wa 24. Maandiko yanasema Enoko akaishi miaka 65, akamzaa Matusela. Enoko akaenda pamoja na Mungu baada ya kumzaa Matusela miaka 300, akazaa wana waume na wake. Siku zote za Enoko ni miaka 365. Enoko akaenda pamoja na Mungu, naye akatoweka, maana Mungu alimtwaa. Naomba tuombe sasa. Mungu mtakatifu, na kushukuru kwa sababu ya asubuhi ya leo ambayo umetupa neno hili litakalotujenga na hawa wasikilizaji wangu na watazamaji, kwamba waweze kuwa na siku ambayo watatembea na wewe na kuishi na wewe katika maisha yao. Katika jina la Yesu Kristo naomba neno hili likawafae na likawape nguvu ya kuwa na siku nzuri sana ya leo, wakaione neema yako mchana kutwa wa leo, katika jina takatifu lenye nguvu la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Ninasoma habari ya mtu wa Mungu anaitwa Nuhu, anaitwa Henoko, kwamba yeye alitembea na Mungu miaka 365. Yaani miaka 365 anatembea na Mungu. Mungu anatembea na yeye na yeye anatembea pamoja na Mungu. Ni jambo la baraka mno katika maisha yako, na hasa siku ya leo utakapoianza siku hii pamoja na Mungu. Ukitembea na Mungu utakuwa salama. Ukitembea na Mungu utakuwa na uhakika na maisha yako, kwa sababu dunia nzima hii iko chini ya mamlaka ya Mungu. Ukitembea na Mungu utakuwa salama hata mbali na maadui zako. Kama kuna maadui watakaotafuta kukuwinda njiani, lakini watashindwa kwa sababu uko na Mungu. Kutembea na Mungu ni uhakika wa usalama wa maisha yako siku nzima. Lakini kutembea na Mungu ni uhakika wa kufanya mambo yako kwa uhakika, kama ni biashara, kama ni ufugaji, kama ni kazi, utatembea katika hali ya kuwa na uhakika na maisha yako. Kwa hiyo asubuhi ya leo nataka tuangalie neno kutembea na Mungu. Tunasoma habari ya Henoko hapa kwamba alitembea na Mungu miaka 365. Usipotembea na Mungu utatembea na kitu kingine. Usipotembea na Mungu, shetani atakuwa na nafasi juu ya maisha yako na atakushambulia na hautakuwa salama, sababu salama wetu unategemea vile ambavyo tunaishi pamoja na Mungu. Sasa ninakushauri sana, unapoanza siku ya leo uanze pamoja na Mungu. Na naona Mungu hayuko mbali na watu wake. Nasoma habari ya Henoko. Maandiko yanasema alitembea na Mungu kwa muda wake wote alioishi hapa duniani, na Mungu akamfurahia Henoko mpaka akamtwaa mzima mzima akaenda mbinguni. Kwa kati ya watu ambao walipata neema katika dunia hii wakachukuliwa wakiwa hai ni watu wawili. Tunasoma habari ya Henoko, lakini tunasoma pia habari ya Elia. Watu wawili hao walinyakuliwa wakaenda mbinguni wakiwa wazima wazima. Hatujui huko mambo gani yaliendelea tena. Lakini somo langu la asubuhi ya leo ni namna tunavyoweza kutembea na Mungu.
Wakati nilipokuwa naipitia Biblia, nimeona kuna baadhi ya watu ambao Biblia inasema kabisa kwamba hao watu walikwenda pamoja na Mungu. Mmoja wapo tumemuona Enoko, lakini mtu wa pili tunamuona anaitwa Nuhu. Kitabu cha Mwanzo sura ya 6 na mstari wa 9, maandiko yananiambia hivi kwamba hivi ndio vizazi vya Nuhu. Nuhu alikuwa mtu wa haki, mkamilifu katika vizazi vyake. Nuhu alikwenda pamoja na Mungu. Naona mtu wa pili anaitwa Nuhu, kwamba Nuhu naye alitembea na Mungu, alikwenda pamoja na Mungu, maana yake aliishi pamoja na Mungu. Lakini mtu wa tatu tunasoma habari zake ni Ibrahimu. Haya kitabu cha Mwanzo sura ya 17. Kitabu cha Mwanzo sura ya 17. Kitabu cha Mwanzo sura ya 17 na mstari wa kwanza. Biblia inasema Abraham alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abraham akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu. Mungu alimwambia Ibrahim kwamba uende mbele yangu ukawe mkamilifu. Lakini tuna mistari mingi katika Biblia inayoonyesha kwamba Ibrahim alifanya hivyo, alitembea na Mungu, na mpaka maandiko sehemu nyingine yanasema Ibrahim akaitwa rafiki wa Mungu. Ni kitu cha kushangaza sana, mwanadamu aitwe rafiki wa Mungu. Ni namna jinsi ambavyo Ibrahim alitembea na Mungu ikamfanya mpaka akaitwa rafiki wa Mungu. Nataka nikutie moyo mtazamaji wangu na msikilizaji wangu kwamba unaweza kutembea na Mungu mchana wa leo. Unaweza kuishi na Mungu mchana wa leo. Na kama utaishi na Mungu, maisha yako yatakuwa salama. Hautapita katika vita. Vita hata kama vitatokea, Mungu atasema vita vitakuwa vya kwake. Maana yeye atapigana pamoja na wewe. Yeye atatembea pamoja na wewe. Yeye atakushindia vita vyako. Wewe utakuwa nyuma yake, atakuwa mbele yako. Hata kama kuna mashambulizi nyuma, Mungu atasimama nyuma yako pia. Maana yake hakuna adui atakayekuweza. Mchana wa leo utakuwa salama katika maisha yako kama utatembea na Mungu. Umeona hawa watu watatu kama mfano kwamba walitembea na Mungu duniani. Na hii inawezekana hata wewe ukatembea na Mungu siku ya leo. Mimi nilikuwa najifunza katika maandiko haya kwa sababu shauku ya moyo wangu pia nione namna ninavyoweza kutembea na Mungu. Na nilipokuwa nikijifunza juu ya haya, nikaamua na mimi nitembee na Mungu. Nimemwona Mungu akinibariki, nimeona Mungu akinisimamia, nimeona Mungu akipigana maadui zangu, nimeona Mungu akinitetea mahali pagumu nimepita. Kwa hiyo Mungu atakupigania tu ikiwa utakuwa tayari kutembea na Mungu. Maandiko haya yanaonyesha wazi kwamba unaweza kutembea na Mungu. Lakini nilikuwa najaribu kupitia kuwaona hao watu kwamba kwa nini Mungu aliweza kutembea pamoja na wao? Kwa nini Mungu aliweza kusimama pamoja na wao? Kwa nini wakati wote Mungu alikuwa pamoja na watu hao? Niliona hao watu walikuwa na sifa kubwa tatu, na sifa hizi ziligusa moyo wa Mungu. Sifa ya kwanza ya watu hawa wote watatu, ukianza kwa Henoko, maandiko yanazungumza wazi kwamba Henoko kabla kutwaliwa, katika kitabu cha Mwanzo, kwamba alimpendeza Mungu. Kitabu cha Mwanzo, kitabu kile cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 4, wanasema kwamba Henoko kabla hajatwaliwa na kuhamishwa alishuhudiwa kwamba alimpendeza Mungu. Kwa maneno mengine, Henoko alikuwa mtii. Sifa ya kwanza ya hao wote watatu, walikuwa watii. Kama utahitaji kumwona Mungu leo, lazima ukubali kuwa mtii, kusikiliza sauti ya Mungu na kuwa mtii. Mungu atakachokuelekeza uwe tayari kutenda. Mungu atakachokuagiza uwe tayari kufanya. Utaona Mungu atakuwa karibu na wewe. Hii ni sifa ya kwanza. Tunasoma pia habari ya Henoko, ya Nuhu. Maandiko yanazungumza wasi katika kitabu kile cha Mwanzo ile sura ya 6 mstari wa 13 kwamba Mungu akazungumza na Nuhu kwamba ajenge safina. Nuhu akaambiwa ajenge safina.
na kwamba mafuriko yatakuja katika dunia, dunia nzima itapata mafuriko. Nuhu alikuwa hajawahi kuyaona mafuriko kama hayo, na inawezekana katika historia kulikuwa hakuna kitu kama hicho, lakini Nuhu alitii sauti ya Mungu. Nuhu aliamua kujenga safina, tena kwa vipimo ambavyo Mungu alimwambia avifanye. Hata kama watu walimshambulia, ndugu zake walimshambulia, wakasema, Nuhu wewe ni mzee, inaonekana uzee wako la kufanya unakuwa kama akili yako imeharibika. Lakini hakuwasikiliza, aliamua kumtii Mungu. Na kumtii kwake Mungu kulifanya Mungu ampende Nuhu. Kwa jambo la kwanza ambalo lilikuwa katika sifa za watu hawa ni jinsi ambavyo walimtii Mungu. Lakini kitu cha pili ambacho hawa watu walikuwa nacho kilikuwa kinaitwa imani. Wote watatu tunaona walikuwa watu wa imani. Ukisoma kitabu kile cha Waebrania sura ile ya 11 na ule mlango unaitwa mlango wa imani, ukisoma mstari wa 5, mstari wa 5 unazungumza kwamba kwa imani ya Enoko alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana, kwa sababu Mungu alimhamisha. Maana kabla ya kumhamisha alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu. Kwa hiyo tunaona hapa Henoko, sifa ya kwanza alikuwa mtii, lakini sifa ya pili alikuwa na imani. Lakini pia tukisoma mstari ule wa 7 tunaona habari ya Nuhu. Pale nyuma tumeona kwamba Nuhu alimtii Mungu akajenga safina. Lakini mstari wa 7 unasema kwa imani Nuhu akionywa, akisha kuonywa na Mungu, aliunda safina apate kuokoa nyumba yake. Tunaona hapa Nuhu naye kwamba alikuwa na imani. Lakini tukisoma mstari wa 8 tunaona habari ya Ibrahimu. Kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika atoke aende mahali pale atakapopata kuwa urithi, akatoka sijui aendako. Kwa hiyo ukitaka kuona Mungu anatembea na wewe na unaishi na Mungu, lazima uwe na tabia ya kuwa mtu wa imani pia. Maisha yako na mchana kutwa leo, mwamini Mungu kwamba atakusaidia. Mwamini Mungu katika biashara yako. Mwamini Mungu katika kazi yako. Mwamini Mungu unapotembea barabarani. Amini ya kwamba Mungu anaweza. Acha kuamini vitu vingine. Kuna watu wanaamini kwamba wako salama kwa sababu amevaa hirizi au kwa sababu amechimbia nyumba yake madawa. Hapa utakuwa umemchukiza Mungu na Mungu hatatembea pamoja na wewe. Mungu hawezi kwenda na mtu ambaye ndani yake hana imani kuhusu Mungu. Mungu anataka umwamini. Kwa hiyo tunaona watu hao wote watatu walitembea na Mungu na Mungu alitembea pamoja nao, kwa sababu pia walikuwa watu wa imani. Walikuwa wanamwamini Mungu, walimwamini Mungu katika maisha yao, walimwamini Mungu katika kazi, walimwamini Mungu katika kile ambacho Mungu alisema wafanye, waliamini. Na haya yalileta matokeo katika maisha yao. Lakini jambo la tatu ambalo naliona katika maisha ya watu hawa watu wote watatu, maandiko yanasema walikuwa wakamilifu. Walikuwa wakamilifu. Ukisoma habari ya Nuhu au ukisoma habari ya Henoko au ukisoma habari ya Ibrahimu, wote unaona wana sura ya ukamilifu. Maandiko yako wazi kabisa kuhusu Nuhu. Maandiko yanasema kitabu cha Mwanzo sura ya 6 ule mstari wa 13, turudie pale. Kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 13. Kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 13. Nasema mstari wa 13, Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umefika, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu wameijaza dunia dhuluma, basi nitawaharibu pamoja na dunia. Lakini mstari wa 9 unasema hivi ndivyo vizazi vya Nuhu. Nuhu alikuwa mtu wa haki, mkamilifu katika vizazi vyake. Unaona? Kwa hiyo tunaona habari ya Nuhu kwamba alikuwa mtu mkamilifu, mcha Mungu, mtu aliyeepukana na uovu.
Mtu aliyeepukana na dhambi. Ukitaka kuona Mungu anatembea pamoja na wewe katika maisha yako na usiingie hasara. Unaweza ukafanya biashara zako ukakuta biashara zako haziendi. Unaweza ukakuta unafanya kazi unakuta kazi yako haiendi, kwa sababu unafanya peke yako. Unamhitaji Mungu katika maisha yako ili mambo yako yaende. Unahitaji Mungu katika ndoa yako ili ndoa yako iende. Unahitaji Mungu katika kazi yako ili kazi yako iende. Bila Mungu mambo hayawezi kwenda. Maandiko yanasema pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya kitu chochote. Ndugu zangu, msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, na kushauri mchana wa leo na asubuhi ya leo ya kwamba kubali kumpa Mungu nafasi ili atembee na wewe. Na Mungu akitembea na wewe, maisha yako yatakuwa rahisi. Kitabu cha Zaburi ile sura ya 126 na mpaka sura ya 127 anasema Bwana asipoijenga nyumba, yanayejenga anafanya kazi ya bure. Bwana asipolinda mji, yanayekesha anakesha bure. Sasa usipokuwa na Mungu, hata kama utaweka ulinzi, ulinzi wako ni bure. Hata kama utafanya kazi, utafanya kazi bure. Maandiko yanasema wewe nyinyi mnawahi kuamka na kuchelewa kulala na kula chakula cha tabu, lakini yeye Mungu humpa mpenzi wake usingizi. Ukifanya kazi yako pamoja na Mungu, utaona mafanikio yanakuja. Utaona kazi yako inakuwa rahisi. Utaona biashara yako inakuwa rahisi. Mungu atafungua milango. Hakuna sababu ya kutafuta dawa kwa waganga wa kienyeji. Watakula hela yako waganga wa kienyeji na hutaona matokeo. Utafanya kile unachokifanya, hutaona matokeo. Lakini kama utakuwa pamoja na Mungu, utaona neema ya Mungu juu ya maisha yako. Kila kitu kitafunguka, kitakuwa rahisi. Milango iliyofungwa itafunguliwa kwa sababu Mungu atakuwa pamoja na wewe. Lakini lazima ukubali kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Ukubali kuokoka, ukubali kubadilika, ukubali Yesu aingie ndani ya maisha yako ili uweze kutembea pamoja na Mungu. Na kusihi asubuhi ya leo kwamba uwe tayari na utaona neema ya Mungu. Utaona mambo yako yanakuwa rahisi na utaona nyumba yako inakuwa rahisi. Hata kama nyumba yako ilikuwa ya ugumu. Wakati mwingine unaweza kusema kwamba nyumba yangu labda mume wangu ni mgumu sana. Lakini kama utaenda mbele za Mungu na ukamwambia Mungu, Mungu rahisi sana kuzungumza na mume wako. Rahisi sana. Biblia inasema kila roho ni mali yangu. Roho ya baba ni mali yangu na roho ya mwana ni mali yangu. Ikiwa utakuwa tayari kumwendea Mungu na Mungu akawa pamoja na wewe, utaona neema ya Mungu juu ya maisha yako. Ikiwa ni nyumbani, ikiwa ni kazini, ikiwa ni ofisini. Na kushauri ndugu yangu mpendwa, ukubali kumpa Mungu nafasi katika moyo wako. Mungu hayuko mbali na kila mtu aliye tayari, mradi tu utatembea katika kusudi la Mungu kama hii. Usiingie tu kwenye nyumba ya Mungu bila kuhakikisha mambo haya matatu unayaangalia. La kwanza, unakubali kuwa mtu mkamilifu. Na ukamilifu unatokana na kukubali Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yesu Kristo akiingia ndani yako, ataweka ndani yako ule ukamilifu wa Mungu ndani yako. Utaanza kuishi maisha kumpendeza. Utaanza kuona dhambi kwako ni kitu kisichowezekana kufanyika, kwa sababu ndani yako nguvu za Mungu zitakuwa zinakaa ndani yako. Na kusihi sana ndugu yangu siku ya leo, uikubali kumpa Mungu nafasi katika maisha yako. Kama Mungu alitembea na Nuhu, na kama Mungu alitembea na Ibrahimu, na kama Mungu alitembea na Henoko, Mungu anaweza kutembea na wewe pia. Uwe tayari tu, uwe tayari tu kumpa nafasi. Na mimi ndugu yako niko hapa, niko tayari kukuombea ili siku yako iwe njema ya leo, na utaona, utaishangaa siku ya leo itakuwa nyepesi kwako, kwa kuwa Mungu atakuwa ameingia katika maisha yako. Na kusihi sasa, kama uko tayari, nataka ufunike macho yako sasa. Nataka nikuombee katika jina la Yesu. Funika macho. Kama uko tayari, mseme maneno haya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, naja kwako na kupokea katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninamkataa shetani na kazi zake zote. Ninakupokea Yesu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia leo, ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Tangu sasa nifanyike kuwa mtoto wako.
nifanyike kuwa mtoto wako. Naomba Yesu, kuanzia leo utembee pamoja nami, maana pasipo wewe mimi siwezi chochote. Nimepata tabu katika maisha yangu, nimehangaika, nimesumbuka, nimejaribu hiki na hiki, lakini imeshindikana. Nimegundua kwamba ni kwa sababu nilikuwa mbali na wewe, lakini asubuhi ya leo ninaamua kwamba wewe Yesu uwe Bwana wa maisha yangu, utembee pamoja nami, nikaione neema yako katika siku ya leo na katika siku zingine zote zilizo mbele yangu. Asante Bwana Yesu kunikubali na kunisamehe na kuniosha na kunisafisha, katika jina takatifu lenye nguvu la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wangu. Amen. Sasa nitakuombea Mungu akupe neema katika maisha yako na Mungu akutie nguvu. Mungu mtakatifu, nakushukuru kwa ajili ya mtu huyu ambaye amesikia maneno haya na amekubali kwa moyo wake kukupokea uwe Bwana Mwokozi wa maisha yake. Naomba kuanzia sasa mpe neema na nguvu zako ziwe pamoja naye, uende pamoja naye popote atakapokwenda, auone utukufu wako, aone uwepo wako, aone nguvu zako. Simama pamoja naye kazini, simama pamoja naye katika biashara, na huyu anaenda katika kazi ya kilimo, na huyu anaenda katika kazi ya ufugaji, na huyu anaenda katika kazi ya kujiajiri mwenyewe. Mungu uende pamoja naye maadamu amekubali yeye mwenyewe kwa moyo wake, basi Mungu utembee pamoja naye, na muweka katika mikono yako salama, na ulinzi wako uende pamoja naye, katika jina takatifu lenye nguvu la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen. Ndugu yangu mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, nashukuru sana kwa kunisikiliza. Naomba kwamba ikiwa umeamua sasa kuokoka, basi tafuta kanisa la watu wa Mungu waliookoka, uende hapo uendelee kujifunza maneno ya Mungu, na utakuwa vizuri, na utaona Mungu akiendelea kukubariki, na maisha yako hayatakuwa kama yalivyokuwa kule nyuma. Na kama unahitaji kuendelea kushauriwa zaidi, basi namba zangu zitakuwa zinapita hapo chini ya runinga, na unaweza kuwasiliana nasi kwa namba hizo. Na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Tuonane tena wiki ijayo. Mungu akubariki. Amen.